Wakiwa ndani ya stesheni ya Murang'a, nane hao ambao ni wanaume watano, wanawake watatu na mtoto mmoja mchanga walishikwa kwenye kizuizi cha Mukuyu wakiwa safarini kutoka Nairobi kuelekea Nyeri. Kulingana na OCPD wa Murang'a Alexander Mwasi ni kuwa walitia shauku gari hilo.
Tulipata wote walikuwa wanatoka pande ya Nairobi, ila kila mtu alitumia njia yake kuvuka kivukio ile iko pale pande karibu na mpaka ya Murang'a na Kiambu. Matatu za direct ama express Nairobi pande hii ni kama ziliisha, lakini hiyo moja tulikuwa suspicious sababu haipitangi hii route ya hii barabara.
Bwana Mwasi alisikitishwa na mbinu ambazo Wakenya wanatumia katika kuvuka mipaka kisha kuabiri magari upande wa pili na kuendelea na safari.
Hao wote baada ya kujua wao wanatoka pande za sehemu za Nairobi, inabidi wawe quarantined ama wapelekwe mahali wazuiliwe kwa siku 14, wapimwe, waonekane hawana hiyo ugonjwa. Ile tunafaa tufuate amri ya serikali. Kama uko Nairobi, iko sababu. Sababu ukitoka kule watu wa reserve hawajui ugonjwa kama uko nayo. Ukienda ukutane na wao, utakutana na watoto, watu wazima, wale wengine wote. Wewe peke yako unaweza maliza kijiji mzima maboma yenu.
Visa vya watu kujaribu kutorokea mashinani vimeongezeka tangu Rais Uhuru Kenyatta alipositisha kuingia na kutoka eneo la Nairobi Metropolis takriban mwezi mmoja uliopita. Maafisa wa polisi kutoka kituo cha Murang'a wameapa kushika doria kikamilifu kuhakikisha hamna mtu ameweza kupenya kutoka kaunti ya Nairobi kuingia Murang'a. Alfred Maina, K24 saa moja kutoka kaunti ya Murang'a.